Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, hakika leo tumekutana tena kwa mara nyingine katika kuangazia tafsiri na mwendelezo wa majina ya watoto wa Kiislamu, na kama kawaida yetu tunaendelea na herufi ambayo inafuatia baada ya herufi ambayo tumeshaifanyia tafsiri yake. Na leo tutaendelea na herufi I kwa watoto wa kiume. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote kutoka hapa Khairo TV. Asante. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuanze na jina hili. Jina hili la Idrisa, jina la nabii, maana yake ni mwenye elimu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ishaq. Jina hili pia ni jina maarufu na jina la nabii, na maana yake ni mtu ambaye anapenda kucheka, mtu mcheshi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ihsan. Jina hili maana yake ukarimu, kutenda mema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Izzuddin. Izzuddin maana yake ni heshima ya dini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imadi. Imad, jina hili maana yake ni msingi au nguzo imara. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ikram. Ikram, jina hili maana yake ni kuheshimu, ukarimu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Ilham. Kwa makini, jina la Ilham na sio Irham. Jina hili maana yake ni uvuvio wa kiroho. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irshad. Irshad, jina hili maana yake uongofu au maelekezo ya haki. Jina lingine ni jina la Iftikhar. Jina hili nalo pia ni zuri na maana yake ni fahari, kujivunia. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imtiaz. Jina hili la Imtiaz maana yake ni ubora. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iman. Iman, jina hili maana yake ni iman, kuamini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibrar. Ibrar maana yake wema, ucha Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ijlal. Jina la Ijlal maana yake ni kuheshimu sana, yaani heshima ya juu sana. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Idlal. Jina la Idlal maana yake ni kuongoza au kuelekeza. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ishraq. Jina hili la Ishraq maana yake mwangaza, miale ya nuru. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Idhan. Jina hili la Idhan maana yake kukubali, kutii. Jina lingine ni jina la Irfan. Jina hili maana yake maarifa ya kiroho. Jina lingine ni jina la Ismail. Jina hili ni maarufu na jina la nabii na maana yake Allah subhanahu wa ta'ala amesikia, maana yake Allah amesikia. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la I'yan.
Maana yake jina hili la I'yan maana yake kipaji au zawadi. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Iktidaa. Jina hili la Iktidaa maana yake kufuatilia au mtu mwema. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irtiqa. Jina hili la Irtiqa maana yake ni uboreshaji au kupanda juu, kupanda juu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ishfaq. Jina hili la Ishfaq maana yake huruma, upole. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la I'ad. Jina hili la I'ad maana yake ulinzi ama kinga. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irsal. Jina hili la Irsal maana yake ni kutumwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibtisam. Jina hili maarufu sana la Ibtisam na maana yake ni tabasamu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Inshiraq, maana yake ni faraja, kutuliza moyo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ismat. Jina hili la Ismat maana yake ni usafi, kuto kufanya dhambi, usafi wa kuto kufanya dhambi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la In'am, maana yake ni neema, zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iflah. Jina hili la Iflah maana yake ni mafanikio. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irham. Jina hili la Irham maana yake rehema, huruma. Kuna tofauti ya Irham na Ilham, kuwa makini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ithar. Jina hili la Ithar maana yake ni utoaji kwa wengine au kujitolea. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iqbal. Maana ya jina hili la Iqbal maana yake mafanikio au kukubaliwa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Idrak. Jina la Idrak maana yake ni uelewa, utambuzi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istighfar. Jina hili la Istighfar maana yake ni kuomba msamaha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ishaqiya. Ishaqiya maana yake mfuasi wa Nabii Ishaq, na Ishaqa tumesha tafsiri maana yake ni ucheshi, mwenye kupenda kucheka. Jina lingine mpenzi mtazamaji, jina hili la Infitar na maana yake ni kufunguka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imdad. Jina hili la Imdad maana yake msaada ama nguvu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Imbat, maana yake ni ukuaji au kuchipuka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irshid. Irshid linafanana na la Irshad na maana yake uongofu na kuelekeza katika njia ya haki. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istiqama. Jina hili Istiqama maana yake ni msimamo katika haki, kusimama katika haki, uadilifu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Ibad. Ibad, jina hili maana yake waja wa Mungu au waja wema wa Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Irfanullah. Jina hili la Irfanullah maana yake ni maarifa ya Mungu. Jina lingine ewe mpenzi mtazamaji ni jina la Iltizam. Iltizam maana yake ni ahadi.
Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iltifat. Jina hili la Iltifat maana yake uangalifu na kujali. Uangalifu na kujali. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Istinshaq. Jina hili la Istinshaq maana yake ni kuvuta pumzi, ishara ya uhai na uzima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Iktishaf, na jina hili la Iktishaf maana yake ni ugunduzi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Itimad. Jina la Itimad maana yake ni kuamini, kutegemea. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Islah. Jina hili la Islah maana yake ni kuleta suruhu, marekebisho. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Imanullah. Jina hili la Imanullah maana yake ni imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa majina haya 50 ya watoto wa kiume yanayoanzia na herufi I. Mungu akitujalia na akitupa nafasi, tutaendelea na majina ya watoto wa kike ambayo wanaanzia pia na herufi I. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho, tukutane tena katika kipindi kingine, na ninasema wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.